Karibu kwa mara nyingine mtazamaji wa Manyuz TV, tuendelee kupitia dondoo mbalimbali za michezo, burudani na kijamii, ikiwa ni kwa upande wa international na local. Leo tunaangalia dili la mchezaji wa Young African Sports Club Feisal Salum maarufu kama Fei Toto kwenda ndivyo sivyo. Ni baada ya siku chache tu kutuhakikishia yeye mwenyewe kupitia jumbe ambazo alikuwa anazidondosha kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii zikionyesha kuaga klabu hiyo ya Yanga. Zimekuja stori kwamba uondokaji wake mchezaji huyo Feisal Salum kwenye klabu ya Yanga African Sports Club haukufuata taratibu na mikataba waliosaini na klabu hiyo, licha ya mchezaji huyo kupewa ofa za juu na klabu ya Azam FC kwa mkataba ulionona wa zaidi ya milioni 390, mshahara wa zaidi ya milioni 13 kila mwezi, na za ndani kabisa zinasema aliahidiwa kujengewa nyumba ya kifahari yenye kila kitu ndani na usafiri wa maana juu, lakini vyote hivyo vimepeperuka kama upepo kwa sababu moja tu ya kuondoka klabuni hapo, kwa kile wanachokisema mashabiki na wapenzi wake wa Yanga African kwamba alitaka kuondoka kiholela pasipo kukaa na bodi na uongozi wa Yanga Africans kujadili. Kitendo hicho kiliamsha viongozi ambao ni mashabiki kindakindaki wa timu hiyo ya mpira, akiwemo waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini kwenye klabu ya Yanga SC. Aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha iliyokuwa ikimwonyesha akiwa nyumbani kwake na familia yake wakipata mlo wa sikukuu na kuambatanisha na caption iliyosomeka "Nyumbani raha baada ya zawadi ya Aziz Ki na mazungumzo na Fei Toto, leo ni prau na kufungua maboksi." Habari hii imekuwa njema kwa wananchi na wapenzi wa Yanga African Sports Club kwa kile kinachodaiwa kwamba mazungumzo hayo ni juu ya kuboresha mkataba wa mchezaji huyo Feisal Salum Fei Toto kwenye upande wa mshahara pamoja na mahitaji mengine. Klabu ya Yanga African haiko tayari kushuhudia Feisal anaondoka mikononi mwao, ikiwa ni pamoja na kuwa na mkataba naye ambao kikomo chake ni mwezi Mei 2024. E bwana, rasmi dili limevunjika upande wa pili. Je, mchezaji huyu atacheza kwa kiwango kile kile endapo akifikiria zile ofa za kule upande wa pili wa klabu ya Azam Football Club? Vipi na wachezaji wenzake ambao tayari alishawahaga kwenye ule uwaraka ambao waliuachia kwenye peji za mitandao ya kijamii, atawatazamaje? E bwana, hayo ni baadhi tu ya maswali ambayo tunajiuliza wana Nzengo. Hii ilikuwa ni Manyuz TV ambayo ilikuletea dondoo hii ya michezo kwa siku hii ya leo. Endelea kufuatilia na uendelee kupata dondoo nyingi zaidi kutokea hapa. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya wa chaneli hii ili usipitwe na kila dondoo ya michezo inayokuja kwako. Tukutane baadaye, endelea kuenjoy, ni kuage tu kwa sasa. Chao.